Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, hey, yo, what's up? Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats.
Tulikosana kila engo, natakiwa kufanyiwa usafi, tuongeze mapenzi yetu bibie, naona wanga awafi. E mwaminifu na unayechukia majungwa kweli na kosefu, mapenzi yetu yaende kizungu. Tulipobakia wawili tulirukaruka kama watoto, bora tuwape mbele za Mungu kwamba kutengana kwetu ni ndoto. Na kata kiu yangu ya mapenzi nikiwa nawe, mwenye rangi ya Fanta kama toto la Kisandawe, una shingo twiga mama, una pua ya Kisomali, una English figure kwangu wengine si mali, uko nyuma sisemi, mbele nyuma mithili ya Mjaluo, kiuno na mguu vinadaka kila aina ya nguo, napenda ubaki na kanga ukimini cheni mpasuo. Haki ya mama, ningekuwa na gari ningetoa funguo. Siwezi kueleza mengi pale tulipobakia watupu, ni raha tupu na milio kama kasuku. Yo mama, nipose moyo mama, nimechanganyikiwa penzi lako la maana. Mapenzi si ugomvi, mapenzi si uhasama, nipe penzi nikupe, hapa mimi ni salama. Yo mama, nipose moyo mama, nimechanganyikiwa penzi lako la maana. Mapenzi si ugomvi, mapenzi si uhasama, nipe penzi nikupe, hapa mimi ni salama.
Mapenzi si uhasama, hapa mimi ni salama.
Yo mama,
Yo, nipoze moyo mama, penzi lako la maana, mapenzi si uhasama, hapa mimi ni salama.
nimechanganyikiwa penzi lako la maana. Mapenzi si ugomvi, mapenzi si uhasama, nipe penzi nikupe, hapa mimi ni salama.
Bwana, mimi naomba Jay, naomba kitu kimoja.
Yeah.
Naomba nirudishe kwenye hii verse ya mwisho hii. Hii verse kama ilikuwa ni kali sana.
Zali kwa hali na mali, kwenda nitoe mahali, wewe usijali, bali tusali, tuondoke na hii hali, tumwombe Mungu tufunge ndoa, tule uloda wa halali iwe fahari. Na nazama kuchini kunako bahari, hii ni hatari. Na ukasema ni tukutanishe ndimi zetu nadhifu zilizo na ladha, sisi uliniwaza. Amen.
Bwana, ilikuwa inoma sana.
Eh bana, sio kwa mishono hiyo, hiyo mishono ya kufa mtu.
Hii mishono ilikuwa yani ya kufa mtu, yani ilikuwa na hasira yani.
You know what I'm saying? Yo man.
Mwandishi mmoja matata sana,
Unajua kuna muda unakaa unaanza ukisikiliza ngoma hizi unaanza kufikiria ni kitu gani kilikuwa kinamuinspire Joseph Haule kuandika ngoma kali kama hivi, ni kitu gani kilikuwa kinampush that time.
Mega J huyo.
Ya kipindi kile unajua nilichokuwa nawaza ilikuwa mziki tu. Nilikuwa nawaza mziki tu.
Okay.
Kwa hiyo ile passion ile kwamba bana da, yani nataka mziki, napenda mziki. Ulikuwa ukinisearch mifukoni mzee unakuta vikaratasi mbalimbali. Unaweza kukuta hata nauli ya kutoka Kimara kwenda downtown sina, lakini na vikaratasi vingi vingi kwenye wallet, kwenye mfuko na vitu kama hivyo. So nilikuwa na moyo, napenda na kila kitu, yani nilikuwa yani nimededicate maisha yangu kwenye mziki, sio.
Okay. Okay.
So kila kitu changu ilikuwa ni mziki, nikila nawaza mziki, nikioga, nikitembea nawaza music. Lakini sasa hivi majukumu yamekuwa mengi, kichwa kimekuwa kina vitu vingi, so yeah man.
That's real. Yeah, of course, of course, of course. Lakini bado still what you doing ni zaidi ya kile ambacho mtu anaweza kukiongelea, you know?
Oh yeah man. Namshukuru Mungu, that's talent na kila kitu ameweka ndani, kwa hiyo yani nashukuru kwamba bado uwezo upo mkubwa tu.
Yani spirit yako na spirit hiyo kutembea kwenye familia, okay? Tuna Don Coli hapa, okay?
Yeah.
Tuna BlackChatta hapa.
Oh yeah.
Wote ni wadogo zako ambao naamini kwa namna moja au nyingine kuna vitu vingi wamejifunza kwako.
Oh yeah.
As a brother, wakati wewe unaendelea ku rise, kitu gani ambacho ulikuwa unasema sitaki hawa wa nyuma wakifanya, yani sitaki hawa wa nyuma wapite njia hiyo?
Uzuri ni kwamba tulitengeneza njia bora. Unajua tulipata tabu sana hata si wenyewe kuwa convince wazazi wetu tufanye mziki.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu tulianza kwenda shule, afu mziki ukawa ni hobby tu upande wa pili, afu klasi mzee nondo zinashuka kama kawaida. Kwa hiyo hiyo tayari ilikuwa ni ticket kutoka kwa washua kwamba bana hawa watu kumbe wanaweza kufanya vitu vyao viwili vikaenda sawa.
Yeah.
Shule wako fresh, kwa hiyo huko kwenye mambo mengine ya talent wakaruhusu. Kwa hiyo yani bahati iliyokuwa kwa hao waliokuja tena baadaye ni kwamba maadamu na wenyewe walikuwa wanafuata trend ile, sio wanafuata ule mlolongo na vitu vingine, ilikuwa rahisi pia kwao kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ya hamna mtu mzee, hamna mtu kakimbia umande, hamna aliyekimbia umande.
Kwamba shule lazima iwepo mbele kwanza.
Kwa hiyo cha kwanza kilikuwa hiko, na hiyo ndio ilikuwa ticket pekee yetu ambayo tulikuwa tunaweza kuipata.
Okay.
Oh yeah.
From way back to right now, umekuwa kwenye game kwa nikiangalia kutoka kwenye mitandao inaniambia from 1989 to present.
Oh yeah. Kwa hiyo 89 ni kwamba sisi wadogo bado, lakini tulikuwa tunafuatilia.
Yeah.
Mimi unajua tumekulia Kimara, sio?
Okay.
Kimara kuna club inaitwa Safari Resort pale.
Yeah.
Kama unaikumbuka, Orchestra Safari Sound ndio walikuwa wanapiga pale. Ile Orchestra Safari Sound yenyewe. Sasa kulikuwa na ukumbi mkubwa sana wa hizo sherehe sherehe, madisco manini na nini enzi zile.
Yeah.
Wakati tunakumbuka DJ alikuwa anaitwa DJ David Joseph, mzee, enzi hizo long time.
Long time, yeah.
Yani hao madingi sasa hizi. Mimi mdogo kwa sababu nimemaliza darasa 7 mwaka 89. Kwa unaweza ukaimagine kwamba nilikuwa mdogo sana.
Okay.
Lakini nilikuwa na cousin yangu anaitwa Frank Majanjala, naye tulikuwa nakaa naye Kimara, yeye alikuwa mkubwa kwetu, kwa hiyo alikuwa ya madebedebe kashaanza kwenda. Kwa hiyo tulikuwa tunachomoka chomoka naye sana kwenda madebeni.
Yeah.
Lakini kuna mashindano yalifanyika mwaka 89 ya hip hop.
Okay.
Imagine yamefanyika Safari Resort pale. Walikuwa wanachana ni hawa kina Athman Jaid, nani kina Tajiriundi, kina Chief Ramson, na bingwa aliyeshinda wakati ule anaitwa Trigger.
Yeah.
Baadaye tulikuja kuungana naye kwenye group yetu ya Psycho Tag. Anaitwa Trigger J, James kama unamjua, yeye ndo alishinda akapewa ushindi wa baiskeli.
Okay. Okay. Da, baskeli kipindi hicho.
Yaani bingwa brother, unatembea kifua mbele kama umepigwa ngumi ya mgongo mzee. Kwa hiyo bingwa akawa huyo, kina marehemu nani, marehemu Rankim Ramadhani na nani, watu walikuwa wanachana, kina Raspon Pidu na watu wengine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni way back.
Okay.
Kwa hiyo wakati huo mimi bado sijaingiza miguu ndani, lakini yani tunafuatilia hivyo vitu, tunachomoka home, tunaenda kucheki na vitu vingine kama hivyo.
Ndani yeah. Na watu wanaona spirit yako, kwa hiyo watu waka.
Yeah, so mwaka 90 nikawa form 1. Sasa pale ndo nilikuwa kwa sababu nilikuwa nasoma Kigurunyembe Morogoro, boarding unajua tena.
Yeah.
Kwa hiyo yale madebe mzee, kuruka luka ukuta, kuruka geti kutoka kwenye hostel kwenda sehemu nyingine, ikawa rahisi kwenda kuwakilisha. Kwa ndo pale tukaanza rasmi kuchana chana, kuigaiga nyimbo za watu wengine na mitikasi kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Mimi naomba nikukumbushe leo kitu kimoja. Kwenye albamu ya Machozi, Jasho na Damu.
Yeah.
Okay? Ni moja kati ya albamu ambayo imebeba ujumbe mwingi sana tofauti. Wakati unatengeneza albamu ile pale, kitu gani ulikuwa na kipicture? And I want to know the email. Unajua album ni complete picture ambayo mtu unakuwa nayo.
Oh yeah. Labda niwaambie kitu kimoja mashabiki wanaosikiliza Dala Dala Beat au sio, na Magic FM kwa ujumla, ni kwamba uandishi wangu wa zamani ulikuwa ni tofauti kidogo.
Yeah. Yeah.
Mfano, mimi wimbo kama Ndio Mzee nimeutengeneza, nimepata idea yake mwaka 95.
Yeah. Yeah. Okay.
95 nilikuwa A level, nilikuwa nasoma form 5 Lutengano High School Mbeya.
Yeah.
Na nilikuwa kijijini sana pale Tukuyu, kilomita 22 hivi kwenda ndani huko Lutengano, sio?
Okay.
Sasa wakati tuko kule Lutengano mwaka 95 ndo uchaguzi wa vyama vingi umeanza nchini. Kulikuwa na NCCR, CCM na vitu kama NCCR ndo walikuwa wapinzani wakubwa sana kipindi kile. Kwa hiyo nikaona wale wagombea wanakuja shuleni kwetu kule na kwenye vijiji vya jirani wakinadi sera zao. Wananadi vitu ambavyo unaona ni very impossible kwa maisha tulikuwa tunaishi huko Kisondela kumekata lingi.
Impossible, yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini wanavyoviahidi kama kana kwamba yani watu watakuja kuogelea kama mandege yatakuwa yanapita mabarabara juu na chini, nasema what?
Mm-hmm.
Hivi vitu. Kwa hiyo ikaja idea ya Ndio Mzee.
Yeah.
Lakini kuja kuirekodi, nimekuja kuirekodi Ndio Mzee mwaka 2000.
Okay.
Umenisoma sasa eh? Kwa hiyo ndio maana nasema nilikuwa na vikaratasi vingi kwa sababu ideas zilikuwa zinakuja pale kwa pale kwa jinsi inavyowezekana.
Yeah, yeah.
Lakini kumbuka wakati huo napata Ndio Mzee iko kwenye akili yangu, mimi ndo niliandika Chemsha Bongo.
Yeah.
Mimi ndo niliandika Mamsap. Mimi ndo niliandika Kubwa Kuliko, na mimi ndo niliandika Emola kwenye album ya Funga Kazi ya Hard Blasters.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Wakati naandika Chemsha Bongo, mimi na idea Ndio Mzee kichwani. Kwa hiyo unaweza kuona huyu mtu alikuwa anatembeaje. Kichwa changu cha wakati ule nilikuwa nikikupa Jimmy, ukitembea tu hapo unagongwa na bodaboda mzee.
Kabisa.
Kilikuwa na vitu, yani vitu, umeelewa? Imagine nimetoa vile vitu vyote vikawekwa kwenye album ya Funga Kazi, ile Machozi Jasho na Damu yote nilikuwa tayari nimeshaiandika na idea zake zipo. Na nilipotoa Machozi Jasho na Damu, zile Zali la Mentali na vitu vingine vilivyotoka kwenye album nyingine ile ya Mapinduzi Halisi vilikosa nafasi kwenye Machozi Jasho na Damu.
Yeah.
Sasa imagine ilikuwaje mzee. Kwa hiyo hivi vitu vingine ndio maana nasema ni bless. Siwezi kukuelezea nini kilitokea, lakini ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu na mimi nikayatumia kwa wakati mwafaka.
Yeah.
Ndio maana vitu vingi vya wakati ule vinaishi mpaka leo, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinahusu maisha ya binadamu ya kila siku.
True that, true that. Na bado vinaishi kinoma noma. Yaani katika ngoma ambazo zinaishi kama hiyo Ndio Mzee Sio Mzee. Ah! Zinaishi sana. Okay.
Danger man, danger.
2019 tuna The Haules.
Yeah, yeah.
Okay? Kuna mtu mmoja hivi, mmoja shabiki sana wa muziki. For the first time alivyosikia ngoma akasema, unajua inawezekana labda nilikuwaga mbele ya muda wakati nafikiria hili swala, lakini I saw this miaka ya nyuma zaidi. Yaani hii package.
Yeah.
Kuna mtu anasema aliiona miaka ya nyuma zaidi. Do you think kwamba imechelewa sana kuweza kufanya hii project? Chata.
Oh yeah. Yeah. Mkubwa kanarudishia majibu. Okay. Yeah, inawezekana akawa alikuwa yuko sahihi kutokana na maoni yake, kwa sababu kila mtu ana uono tofauti.
Okay.
Na sio kwamba hata sisi pia tulikuwa tulioni hilo, tulikuwa tunaliona kwa muda mrefu, lakini kuna kila kitu kinatokea kwa wakati, na wakati ukifika basi Mungu anakuwa na bless, kwa sababu yeye anakuwa amepanga kwamba hichi kitu kifanyike wakati fulani. Labda naweza kusema kwa kipindi kile Kipindi cha nyuma ambacho anasema yeye kwamba alidhani angeiona hiyo kufanyika, ilikuwa inakuwa ngumu labda kutokana na jinsi kwamba kila mtu alikuwa anafanya harakati zake za muziki, kwa hiyo alikuwa ameconcentrate sana kwenye harakati zake.
Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo muda ule wa kukaa pamoja kufanya kitu ukawa unakosekana, lakini kwa sasa hivi ni rahisi zaidi. Kwa hiyo nadhani Mungu ameamua kupanga ifanyike sasa hivi. Na nadhani baada ya kuondokewa na mzee wetu sisi mwaka jana,
Yeah.
msiba ule ulikuwa mzito sana kwetu. Rest in peace mzee Leonard Steven Haule.
Oh yeah.
Kwa malezi aliotukuza nayo mzee, msiba ule ulitufanya tuweze kuwa na ukaribu kubwa zaidi, umeelewa?
Okay. Okay.
Na ile solidarity ya kifamilia iliongezeka zaidi, tofauti na vile ambavyo alikuwa akitutamkia kwa mdomo, lakini baada ya kuona hayupo tukaona hey, mzee inabidi tushikane.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale tuliona kwamba tunahitaji kufanya goma la pamoja, kwa sababu watu wamekuwa wanatuuliza muda mrefu pia kwamba bana, lini mtafanya ngoma la pamoja. Kwa hiyo tukasema tutoe dude ambalo linaweza likawa kwa ajili ya watu kukizi kiu yao na vitu kama hivyo, lakini pia na sisi wenyewe ule msiba ulitugusa sana.
Wewe umekuwa kwenye game kwa hivi recently, yani umekuwa ukiachia ngoma zako. Don Coli amekuwa kwenye game, japokuwa naye amekuwa on and off kwa sababu zake mwenyewe.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwa Mr.
Yeah.
Teacher na Simple X ni muda mrefu hawajakuwa kwenye game.
Yeah.
Okay? How was it easy kwa nyinyi kusema okay sasa guys inabidi tufanye hichi kitu pamoja?
Haikuwa rahisi kwa sababu wakati mwingine challenge kama hiyo inatokea, unajua kama Simple X, unajua yeye yupo kwenye yani shughuli yake ya kikazi ambayo anafanya sasa hivi haimruhusu sana kuwa na
Kujihusisha sana na muziki.
kujichanganya na mambo ya social na vitu kama hivyo aliyokuwepo sasa hivi, sababu kidogo amekuwa mtu mzito kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia na Mr. Teacher, yeye hayuko nchini, unajua yuko Chicago Marekani muda mrefu, karibia miaka 20 na kitu sasa hivi, na tangu alivyoondoka hakurudigi, unajua.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alirudi kipindi cha msiba wa mzee mwaka jana.
Okay.
Kwa hiyo unaona ilikuwa ngumu pia kuweza kufanya naye kazi wakati akiwa hayupo nchini. Umeona? Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye kufit kwenye ule mchongo everybody bado yuko flexible vile vile.
Yeah, kwa sasa hivi sio?
Yeah.
Kwa sasa hivi of course, yani unajua hata kama ex mwenyewe alikuwa na, yani kazi yake na mbana, lakini tumwambia mzee inabidi humu ukae kwa sababu ili jambo lazima lifanyike. Kwa hiyo hata teacher naye alikuja kwenye msiba tukasema mzee, hii moment hii ambayo umekuja tutengeneze dude. Umeona?
Okay.
Yeah, kwa hiyo kaza likazaliwa pale.
Basi sawa. Bwana, mimi naomba tusikilize hii hapa. Najua tushalisikiliza mara kibao na tumekuwa na demand ya kutaka tupige mastori, lakini hebu tusikilize kaza alafu then tukiwa tuendelee kupiga mastori kama kawaida, kama dawa. Hii inaitwa Dollar Dollar Beats mpaka 10 kamili ya jioni. Iko hivi.
Boom.
Here's another one, another one, another one.
Touch, touch, touch. Take five now, five now. Dandada, bado nazisoma tu bada. Niko bei juu ka shilingi ya mnada. Dada, pandisha mini na sugua gaga. Wahuni kitani tuyatupe mazagazaga. Mbota la maleli tunakaza. Chizi kawasha fegi sheri jibu nalo jendo alijaza. Hatuyumbi, tunafagia mpaka vichungi. Ni wana lizombe na sio kundi.
Tunapenda watu safi, sio walafilafi. Ukileta ukorofi atakukuta ya Gaddafi. Hatutaki kubolonga, twendako tunakujua. Mipango tulipanga, hatua tukachukua. Watu kubwa waja kwetu, wala msijongee. Wenye idea zenye tija njooni tukaongee. Pilika za maendeleo ndizo ndo tunazotaka, sio keki za matukio na hadithi za kulicheka.
Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh. Oh yeah, eh.
Unataka mafanikio basi anza. Leo na wacharaza nye baraza mnagombana kipaza. Ni mchongo si longolongo, kama umeshindwa nyamaza. Maneno bila vitendo ndio ujinga nao ukataza. Kazi hutaki fanya umebaki kulalamika, wenzako wanakucheka na mkeka umechanika. It's the H to the A to the U L E, mguu wa shingo mguu wa Roni Tai Chi the Jet Li.
Nzima, who got the keys to my bima? Double R, lona kalisha watu wazima. Maji ya kisima yenye kina, West kuja pima, so take kama track za kichina. Kaza, kila kigogo nikikunaza, wanapata ladha, mabrother na wazidi kukaza. Kaza, maisha kama fimbo na charaza, haina kunyamaza, mimi na kaza, watanitakaza. Kaza, ombi nipezema na lisombe, kaza kazia wana letuje kupiga tonge. Underground king tena hasa na wakongo nyema, underground queen kazeni na yule kombe.
Extra, extra, extra wagaza. Baada ya chuo kikuu naendelea kukaza. Hii ni nukuu bwana mdogo paka ladha. Kupanda Ya juu inahitaji kukaza, usinipe dili feki, mamluki staki, piga X dili nyepesi, lazima uende lesi, nipe dili baa kubwa, weka mezani tumeki, yani kisimpo simpo tu kama X.
Bwana, mwendo wa kukaza mwanzo mwisho.
Kaza kazia mzee mzima.
Ya, eh.
Hey!
Oh yeah, kaza.
Kaza, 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 kaza.
Boom.
Bwana kijana inabidi ukaze. Yaani hakuna namna, hakuna namna.
Hakuna jinsi
Yaani ili mambo yaende inabidi tu kukaza.
kukaza.
Of course ni idea kali kinoma noma na bado inaendelea kuwa kwenye misingi yenu ya kwamba always idea ni kali kwanza.
Yeah man. Yeah.
Yeah.
Yaani
Yeah, tulisema unajua ili tufanye ngoma lazima tufanye ngoma inayoishi au inaweza kuinfluence watu wengine wafanye kitu kilichokuwa positive.
Yeah.
yeah.
Naamini sisi tunaweza tukasimama kama kioo cha jamii, lakini tukawa na kitu ambacho kinaweza kaitengeneza jamii yetu ikawa positive.
Okay.
Kwa kuwaambia watu wakaze, maana yake wherever you are, kazi yoyote unayofanya kaza kazia.
Pambana ya wewe ukiwa dereva daladala, ukiwa mama ntilie, unabeba zege, popote ulipo kwenye michongo yako, piga michongo kwa kukaza, usilege, usikutane na changamoto ukaogopa rudi nyume, kaza.
Ya we boda boda na nini na nini.
True that, true that, true that. Kwa sababu kuna watu wana give up mapema sana.
Yeah.
Oh yeah.
Lakini maisha sasa hivi naamini kabisa it's not time ya ku give up. Cha muhimu ni kukaza, na ukikaza basi lazima.
Kabisa. Lazima uone tobo.
Yaani sijui hata inakuwaga ni vipi.
Lazima.
Ukikaza.
Yaani pale ambapo unakata tamaa tu ndo unakuta almasi yako ile pale.
Bwana we.
Umeona bwana, kwa lazima ukaze ukutane na almasi yako.
Alafu mbaya zaidi wakati unaona kaza unageuza, mzee anatokea mtu anaiokota tu. Wakati wewe umelima miaka 17 mwanangu, umeacha ka distance kadogo tu, mtu anakuja anapiga nyundo moja tu imo.
Bwana. Kabisa. Kabisa.
Unabaki kulalamika.
Kabisa. Mkeka ushachanika.
Wakati huo mkeka umeshachanika, sio?
True that.
Yeah.
Kama kwa wale wanaofuatilia vizuri muziki wako kwenye ngoma ambayo ulifanya na Harmonize, pia ni ngoma ambayo ina motivate watu kukaza, watu kwenda speed, watu kuendelea kutafuta kipato
Yeah.
Hip hop.
chao.
Oh yeah.
Yeah, yani
Hip hop.
Yeah, yani unajua kwa sababu tunaona kizazi hiki kilivyo.
it's all about that.
Kizazi hiki sasa hivi kimesubiri sana shortcut. Unajua watu wanasubiri shortcut, watu wanataka maisha mepesi.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kuwa motivate kwamba wabadilike. Unajua sasa hivi maisha yetu tumekuwa tunayatengeneza sana maisha ya Insta kuliko reality. Kwa hiyo ndio maana tunataka watu wapambane, tuwaambie na background zetu tumetokea wapi mpaka leo tumekuwa kina ProfesorJay.
Yeah, true that.
Huu ProfesorJay hatujaupata kwenye sandakalawe.
Yeah.
Tulipambana, tukastruggle, tukafika hapa tulipo. Na yoyote aliyokuwepo tunataka tumwambie kwamba hata wewe unaweza, uliyekata tamaa, fanya kazi kwa bidii utafika pale sehemu ambayo unataka kufika.
Okay. True that. True that. Wewe kama kioo cha jamii, wewe kama legendary. Najua sometimes kuna kitu kinakera, lakini huwa tunatamanigi kujua reaction yake inakuwa vipi. Once mtu akija kukuaccuse kwenye social network, huwa wewe unafanyaga nini? What do you do?
Cha kwanza, kikubwa kabisa ambacho nimekigundua, watu wengi wanaokuwa kwenye social network either hawana kazi au ni kizazi cha watoto wa sasa hivi wadogo sana, kiasi kwamba vitu vingi bado uelewa wao ni mdogo.
Okay.
Kwa hiyo ukianza kushindana nao mule, unaweza kujikuta unashindana na watu ambao hata mtoto wako Lisa mwenye miaka 12
Yeah.
Yeah.
amewazidi umri.
Yeah.
Kwa sababu humjui mtu anayekuwa
Yeah, true that.
Yes.
accuse mule, wengine huwajui.
Kabisa.
Wengine ni watu wazima lakini tu kichwa kimejaa kamasi. Umeelewa? Ehe, lakini wengine watoto, wengine
Ana moto.
Yeah.
vitu vingine. Kwa hiyo mule ndani yani mtu akikuaccuse hautakiwi kwenda negative wala hutakiwi kupanic, kwa sababu hao watu inabidi upuuzie kwa sababu ya vitu vingine vinavyoenda. Inategemea na kuaccuse kwa kitu gani. Kama ni reality anaongea ukweli, ni wakati mzuri wa kujifunza na kujirekebisha.
Okay.
Lakini vitu vingi ambavyo wanavisema sema vya kupayuka vile mimi havinitingishi kabisa.
Okay. Nakumbuka 2017, that was July 9, something like that.
Yeah.
Do you remember that day?
Julai 8.
Do you remember that day?
Wewe bwana, si ndo nilioa mimi.
Every time in a
Je, mbaya sana.
Yaani mimi niko studio unanikumbusha habari za mke wangu sasa hivi.
kila ikifika tarehe hiyo, what comes on your mind? Yani
Ya ile ni tarehe kubwa sana kwangu. Ni tarehe kubwa sana kwa sababu Ya, Mungu amenibariki, nimepata mwanamke mzuri, mwanamke ana akili, mwanamke ambaye amebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo inapofika ile date ni kitu special sana kwangu. Kwa hiyo mara nyingi tunakaa kama familia, tunaangalia tu tufanye kitu gani, kwa sababu tunashare vitu vingi, so tunakuwa na plan zetu kwamba nini kinaweza kufanyika na utaratibu kama huu.
Okay.
Lakini kwangu ni siku kubwa sana kwa sababu kufunga ndoa, kwa sisi wa Kristo tunasema kuna vitu vitatu vya muhimu: kuzaliwa ile na kubatizwa labda kama sisi wa Kristo, lakini siku ya pili ni kufunga ndoa, lakini ya tatu ni ile ya kufa na vitu vingine kama hivyo. So kwangu mimi nimetimiza mbili, nasubiri ya tatu.
Inshallah tunasema inshallah.
Yeah.
Kwenye career sasa hivi tumeona BlackChatta ni mtu ambaye we don't consider kwamba sana anahitaji msaada wako ili kufika sehemu fulani kwenye upande wake wa mziki. Lakini we do believe kwamba Don Coli somehow anahitaji push yako na ya Black ili kuweza kufika sehemu fulani. Hii ngoma imetoka. Watu wamesikia uwezo na watu walikuwa wamemiss kitu fulani kutoka kwa Don Coli, okay?
Yeah.
What's the plan about it? Kuna plan, mkakati gani ambao upo wa kufanya Don awe pale ambapo watu wanamuona?
Yeah, kitu kikubwa ambacho cha kwanza tulitaka sisi tunaamini sana kwenye uwezo wa Don Coli.
Yeah.
Yeah.
Mimi mwenyewe binafsi ndo, yani kwa watu wanaonijua miaka 4 hadi 5 iliyopita, backup artist wangu ni Don Coli.
Of course, yeah.
Lakini watu hawajuagi, wengine wamjika Don Coli ndo huyu alikuwa anani back up miaka mingi, matamasha yote unaona Professor Kapanda pembeni yangu yuko Don Coli.
Yeah. Okay.
Na Don Coli ana ngoma zake kali, amesha rekodi, tumeshajaribu kutafuta njia nyingi za kufanya hiko kitu. Lakini tukawa tunasema kiwango chako ulichonacho ni tofauti na hiki ambacho watu wanakijua. Una kitu kikubwa sana. Kwa hata kwenye familia, hata kwenye hii ngoma umeona kwamba Don Coli mule kapita 16 bars. Maana yake goma ni la kwake. Sisi tumo tumedandia dandia tu kama yale manyani dume mule ndani.
Yeah.
Lakini tumemwacha dogo apenye.
Apenye, yeah.
Apenye kwa sababu tunajua uwezo wake ukoje. Na mimi nashukuru sana Watanzania, nashukuru sana watu wote wanaopenda muziki. Humu wamegundua kabisa uwezo wa Don. Watu wanatuambia kabisa bwana Mdoli kwa Don kawatingisha.
Yes, sir.
Na sisi ndo nia yetu. Yaani tumefurahi kwa sababu tunaona sasa uwezo wa Don, sasa watu
Okay.
Yeah, umedhihirika.
wameanza kuelewa Don Coli imedhihirika na nini anakifanya.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kinachotokea, Don Coli ana deni. Na mimi nimemwambia muda mwingi, namwambia hawa mashabiki wanaosema sasa wanakusubiri,
Kubwa sana.
Yeah.
maana yake hawategemei
Bwana, bwana, bwana.
Yeah.
utawapa kitu cha minyato minyato.
Yeah.
Watu wanataka kuanzia sasa ndo mlango umefunguka, wape kitu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ana madini yake, tunaandaa sasa tumchomoe vipi.
Real talk, real talk kabisa.
Ana madini mengi sana udogo na anaandika mwenyewe, ndio uwezo huu ambao tumeufanya. Kwa kuwa naye karibu, kuwa na karibu na BlackRhino, kuwa karibu na Simple X na ProfesorJay, Don amejitengenezea vitu vingi, kachota kwa Rhino, kachota kwa X, kachota kwa Professor, kaviweka pamoja. Kwa hiyo inakuja kama ngumi ya Mike Tyson na Muhammad Ali kwa pamoja, ukiongeza na ya Mwakinyo.
Kwa pamoja. Yeah.
Kwa hiyo yeye atakuwa hatari zaidi kuliko sisi kwa sababu amechukua maujanja mengi ya kona zote. Kwa hiyo tunamuandaa
Yeah, real talk.
Kamdokoa J kidogo, kamdokoa Rhino kidogo, kamdokoa X kidogo.
vizuri kidogo, kamdogo wa Simple kidogo, kamdogo wa Mr. Teacher kidogo. Yaani mule ndani
Mara sijui ya Blasters kidogo. Yaani na watu wote.
yuko all over. Sasa kwa hiyo tunamuandaa, tunafanya kitu kizuri. Niombe tu Watanzania wamsubiri Don Coli. Anakuja very soon. Hii tumesema tunalaza majani na kaza. Hata BlackRhino hapa ana hasira, ana vitu kavichimbia chini, vikitoka itakuwa mabomu ya mfululizo. Kwa hiyo watu wakae tayari, Don Coli yuko vizuri, yuko tayari, tumpokee.
Balaa.
Tusiangalie vitu vingine, tusikilize uwezo wake, tutajua kitu gani kinafuata.
Kabisa.
Real talk, real talk. Kwa wale ambao wanasikiliza show kwa time hapa, basi naamini haya maneno yanaingia kwenye nerves zenu vizuri. Bado ngoja mimi nisogeze hii hapa. Alafu we stand still.
Don Coli 5 4 3 2 Dollar dollar beats yo. Umenipata mentali, mitajikate soshwari, watu wanaishi kwa zari, ndo maana nyingi kabari, tunalifunga jedwali, tukishapata medali, dada ya swali, cheza mbali, zini level za tari. Cha msingi ni kufika na itirishi kuchelewa, aliweza kutafuta wapendi cha kuletewa, bidi player on the air, nibishi niliyebobea, walonitisi toka mwanzo vipi sasa mnapotea, natokea tupea. Wana panic, na shedi kama staba na leta unafik, na meza kama bari ya Ida Atlantic, hiki kichwa cha moto siweke na plastic, hudi mbea unaochepuka, meanza kulefuka, meanza toa matawi hivi karibu nitaibuka, mindo super duper MC mwenye mzuka, nipe mikrofoni uone ninavyopasuka.
Hey!
Punde sekunde mashine kusaga kunde, niko spidi niko fasta kama mshale wa sekunde, sidhani kama mnaweza kuchola ukutani, kidani shata ewani, kijana ayewani, juu sifiki kwa poze tafuna pipi, tukamanoza biti sindano kwenye oh, ili bahati nasibu shati kwa katibu mwasibu tabibu zabibu mtoto wamenichukua kama joti, nimepanda ua na chipua wana floti, ni wewe wadidi na kupenda zaidi ya nyoti, wapo na baridi Johnny vae kama koti.
What? Koti.
Go, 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 go.
Don Coli, go, go, Mr. D on Don Coli Hombi.
Moja. Go.
Jenga navyojenga chunga sijenge wadui, nisipenda na nipenda napenda na loja chui, lenga napokwenda so nakwenda hapa juu, utapigwa kwenye chumba cha What up, what up, what up, what up?
What up, what up, what up, what up?
What up? Hey, what up? What up?
Yo, I say jenga navyojenga chunga sijenge wadui, nisipenda na nipenda nampenda na loja chui, lenga napokwenda so nakwenda hapa juu, utasuka unapigwa kwenye chumba cha vidui. Hii ni classic, classic, japo sio ya plastic. Tega sikio, vute sio, pate rap hit. Mathematics, oh na techniques, ngoma download kwenye wevu kama webpic. Wanajiuliza na waza nini nachotaka mimi, wanajiuliza tapata lini. Ajali kazini si ndo zetu Swahilini, kwa nini dume lijari pua itoboe kwa pini? Maisha ya sasa ni mia kama kombolela, huku tushachoka kuzinga winga kama fela, indo bendera ya Simba sona linga, huna hela yo ni sela ya kijinga. Bini MC ne kunyoa kwa chupa, tozi kikojozi shakutoa kwa supa, kigogo bini mkombozi shango walozi ndauka sina pozi, pozi ila pamba na nyoka. Nakuja na mizuka kingoni, zuko na fufuka na vebuka shimoni, nakuja na pepe suka na vebuka ulingoni, hizi style nazokupa tasikuta peponi, right?
Oi, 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 oi.
Oi! Yeah.
Oh!
Hey, no.
Once again, it's
Yeah!
What up?
Don Coli.
Killing it!
Killing them.
Yeah.
Bwana, you're killing it, mama.
Oh.
You're killing it like nobody's business.
Yeah.
Ah! Bwana, ito Don Coli huyo. Mistari mikali kinoma noma, na kama unavyoweza kujua, yani ukiwa kutokea kwenye familia hii hapa,
Yeah.
Balaa tupu.
basi ni balaa tupu, yani hivyo, yani hivyo, yani I got nothing to say. I'm just waiting for the kwa project zako zianze kutoka. I hope ni soon.
Thanks. Yep.
Na najua kabisa huta disappoint mtu yoyote kwenye kile unachokifanya.
Yep. Sure, I promise you.
Okay? Kwa sababu najua umehustle,
Yep.
Yeah.
unajua game iko vipi, umeisoma game and you know everything about this music industry.
Oh yeah. Yeah, for
For real, for real.
Kwa I think it's your time, man.
real.
It's your time.
Kabisa. Yeah, man. Sure. Watu wakae tuko tayari, sio kwa kupata madude kama hivyo wanavyosema, au sio?
Yes, sir.
Yeah, man. Niko full kabisa and this time, man, niko full kabisa, full ngwamba, sio? Kama wakubwa wanavyosema bwana, sasa hivi nimeshiba, sio kutokea pale.
To that, to that.
Yep.
Hebu tuambie social network platform sasa watu wanampata vipi Don Coli ili kwa kuweza kuwa kaa tayari kwa hiyo mizigo yake inapodrop.
Yep. Bwana, mimi unaweza kunipata live pia, unaweza kunicheck kwenye YouTube channel yangu na YouTube channel yangu inaitwa Don Coli TV kwa herufi kubwa kabisa, andika Don Coli TV pale, unaweza kusubscribe YouTube channel yangu ukanipata pale pia, na Instagram unaweza kunipata kwa namba 7, unaandika namba 7 alafu unaandika Don Coli kwa herufi kubwa kabisa unanipata.
Okay.
Kwa Twitter pia hivyo hivyo Don Coli, napatikana pia Twitter, pia Facebook, huko huko mwanangu, tukutane, tushauriane vitu, tuongee vitu vingi, sio? Pia unaweza kukaa tayari pia kupata madude mapya kwa sababu watu lazima apitie huko.
Of course, inabidi usogee huku kote, lakini kama ujienda kwa Black na Professor, namba 7 ina stand for what?
Yep. Yeah, namba 7 najua.
Maana mimi nikisikiaga namba namba kidogo
Kuna 8.
Hilo swali hata mimi nitaka nimuulizaje.
mimi.
Alafu wewe umeniwahi.
Umeniwahi?
Yaani unajua ndio maana nimetabasamu sana. Mimi wewe sijawahi kukuuliza hivi. Lakini kuna siku nikawaza nikasema hii namba huyu jamaa kaiweka hii 7 ni nini?
Hii 7 ni nini?
Na wewe kumbe right.
Kabisa.
Umeona? Wewe una akili, wewe ni genius.
Sababu najaribu kupiga hesabu kwenye
Haya.
Haya,
kuzaliwa mwezi wa 8.
Haya, hebu tujibu wote.
Wa 9.
Yeah. Bwana, hiyo namba 7 hiyo, kuna namba ambayo inaanza mwanzoni hapa, ni namba siku yangu ya kuzaliwa. Yeah, kwa hiyo namba 7 ni namba yangu ya mwisho kwenye tarehe yangu kwenye mwaka wangu wa kuzaliwa.
You get it.
Unatuzungusha. Wewe jamaa vipi wewe? Sema tu ndo manamba yetu yale ya King Kong. Maana siku hizi
Tupisha huyo.
Tupishe.
dunia nayo imekuwa kijiji, sema tuambie, si hatujui.
Sure.
Well, fresh sana, sana sana. Lakini pia Professor Jay, we all know you're verified everywhere. Instagram, Twitter, everywhere you're verified. Professor Jay TZ.
Yeah man, yeah man.
So kwanza hongera kwa hilo mzee, kwa sababu ni mmoja kati ya wabunge wachache ambao wako verified.
Ah, nashukuru sana.
So it's a big thing. Na kikubwa ni kwamba watu wanaendelea kuheshimu kile unachokifanya kwa wananchi wako, lakini pia kwenye upande wa music way hakuna kitu kigumu kama kuwa fair on everything or everybody.
Yeah. Oh yeah. Yeah man. Na najitahidi. Mungu ni mwema, ndio maana namtanguliza Mungu kwenye kila kitu.
Yeah.
Sio kwa uwezo wangu, bali Mungu amependa tu nifanye kitu. Kwa sababu yeah, kwa Sababu kiukweli kutumikia wananchi ndio maana kwenye muziki na kuwepo, lakini nje ndani nje ndani, lakini kiukweli namshukuru Mungu mambo yanakwenda, watu wananipokea kama walivyonipokea tangu mwanzo, naendelea kunibless na vitu kama hivyo.
Okay. That's really good. That's really good.
Yeah.
Na sisi pia tunaendelea kukuombea ili uendelee kuwepo kwa sababu we still need your ni uwepo wako tunahitaji bado.
Nashukuru sana. Amen. Amen.
BlackRhino.
Oi!
Yeah, BlackChatta.
Wagwan my nigga.
Yeah, man. Oh, mzee, lini tuna drop?
Tubonge. Kabla tujafunga mwaka huu tuna drop mashine mpya.
Okay.
Inawezekana ikawa hata baada ya siku kadhaa
Kutoka leo.
kutoka mwezi huu yani. Yani unaoanza.
Unaoanza.
Kwa hiyo tukae tu mkao kula kwa sababu kila kitu kiko set.
Okay.
Goma liko tayari, BlackRhino featuring G Nako Wara Wara. Goma linaitwa Shiza Troublemaker linakuja kwa ajili yako, sio bwana?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Production ya Mr. T Touches Sound. Wakae mkao kula kwa sababu litakuja sambamba na chupa nini kila kitu.
Sawa, lakini pia don't forget kusogea kwenye social network platform zake kama BlackChatta.
Yeah, kwa Instagram utanipata ukitaka kunifollow Instagram unaandika BlackChatta au sio, yenye double T alafu single A, BlackChatta, unaunganisha hiyo BlackChatta unanipata Instagram.
Yeah. Yeah. Okay.
Alafu pia Facebook unaandika BlackRhino unanipata Facebook. Kwenye channel yangu ya YouTube basi ukiandika BlackChatta YouTube unanipata vile vile kwa ajili ya kuwa ukisubscribe utakuwa tayari kwa ajili ya video itakapokuwa tayari kutoka kwa ajili yako.
Wanafanya hivyo, lakini pia don't forget kupita kwenye Magic FM Tanzania, Instagram, Twitter na Facebook na YouTube kusubscribe, kwa sababu kama interview imekupita basi haya yote tutakutana nayo kupitia YouTube channel yetu kijanja hivyo yani. Sauti pia kwa DJ Toss the Scene Star. Yeah, mimi naitwa Jimmy Jamal, Jimmy JJJ. Salute pia.
Naitwa Ruki, Rukki.
Yeah, piga makofi jamani.
Tafadhali.
Okay, mpende ya kupendaye, mbusu wa kupendaye, tapeli achana naye. Chuna boss, akitaka vingine mwambie njoo baadaye. Hey yo, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Big Lawi, piga makofi. Yo Kanyigo, piga makofi. JT, piga makofi. Na bana, piga makofi tafadhali.
Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, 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 yo, what's up? Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats.